Jirani zetu wa Tanzania, wakati huu tena mmeharibu, mmechoma nyinyi watu, na vile tunawasapoti especially ikifika ni kwa ngoma. Redio zetu mwajua zinacheza 99% of your songs. Sisi wengine hapa tunaimba lakini hakuna mtu anatujua. Kisha nyinyi mko na nguvu tu za kusuta Wakenya. Nyinyi.
Kama kuna kitu watu wa Kenya hawajui, that they're so privileged. You guys are so privileged to live in motherland in Kenya. Yani mundana, you have this European dream to come here and do what? Do what exactly? To pay taxes? To pay for insurance and all those stuff? European dream. Make it Africa. Africa the dream, because Africa.
Which country in Africa you think got the biggest bullies online? Like for your own opinion, not mine. Which country in Africa you think their boys and girls are the biggest bullies online? You think say life?
Mimi nataka niwaulize, kunipigia kura 2027. Muko tayari jameni kushirikiana na mimi tupeleke hii Kenya mbele?
Kuna Afrika alafu kuna Kenya. Au kute wa Kenya sio wa Kenya. Hawa watu nimewavulia kofia, nimewavulia ndala, nimewavulia kila kitu. These people are not scared of nothing. Nothing. Yo. Watu mnasema oh, sijui jeshi la Tanzania sijui nini. Hakuna, sisi ni waoga.
Nasema mtukome kabisa. Mnasema ati Kenya hakuna warembo.
Original. Look.
Na hakuna mkorogo. Look at me.
Mkorogo sisi hapa. Hatulambi, hatujipaki chumvi wala tulali kwa joto.
Sasa Mkome.
Tuko
At least leo tumewa nini na Kiswahili. Kizungu na tunawatusi na nini?
Tunaelewa mjui Kizungu.
Na Kiswahili.
Sikupenda kwenyu.
Sasa mtukome na mtupatie heshima zetu kama sisi wa
I think the world will agree with me that Kenya is not in Africa. Africa is in Kenya. Because Kenya is conquering everything. Kenya is just like a vibe. Kenya doesn't care. If you talk negative about Kenya, they will come for you. If you talk positive about Kenya, they will still come to you. Kenya is the conqueror of Africa. In fact, you can't mention
Wakenya wajirani.
Wakenya kwanza hamna wazuri. Kenya hamna wazuri. Mimi sijawahi kuona Mkenya mzuri. Wewe ushawahi kuona?
Wanatafutia ugomvi.
Kweli mbona kuna visu Kenya?
Ah, mimi sijawahi kuona. Labda si kwa vile
Vera Sidika kina Huda.
Sijaona. Mimi naona Watanzania wote ndo wazuri.
Hawa Kenya hawa kwenda kusaini mkataba, anasema kuweka kidole mkataba. Inabidi tuwaweke kwenye lessons za Kiswahili.
Lazima nimtetee rais wangu Ruto kwa sababu najua sisi Wakenya na Watanzania sisi ni mandugu wa karibu. Wakenya tunazungumzia Watanzania kwa Kiswahili kibaya, Watanzania wanatujibu kwa Kizungu kibaya, tunaendelea, tunasonga mbele kama Injili.
Mimi Suluhu nimehitimu kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nina shahada ya usimamizi wa maji. Pia nimehitimu kutoka chuo kikuu cha kule Uchina kinaitwa Zhejiang, ambayo nina shahada ya usimamizi wa mazingira. Na Wakenya wajue kwamba mimi ndiye mtu wa tatu kukuwa na akili nyingi kwenye dunia. Mnakubaliana na hiyo Watanzania? Mimi nimesoma. Tanzania ni nchi yenye amani. Kama wakashindwa.
Some members of parliament from Tanzania have clapped back over the Kenya-Tanzania issue. They were discussing that in their parliament. Take a listen.
Tulikosea kweli yule Martha Karua kumrejesha kule, na hili kosa lisitokee tena hapa. Hivi mtu anatoka huko analeta ujinga wake hapa, halafu eti anarejeshwa nzima salama salimini kweli? Na yule anayesema anadai kapigwa eti anashuka kwenye gari anajichechemeza kweli? Yule alikuwa apigwa arudi na mitungi.
Huyu Gen Z anaulizaje? Kwani kuna Wameru Tanzania? Ndio, kuna Wameru Tanzania na ni wakorofi vile vile kama Wameru wa Kenya walivyo. Wanapenda ugomvi kama Wameru wa Kenya walivyo, sawa? Sasa mkitaka kujijua nyie ndugu kama Wameru wa Kenya na Wameru wa Tanzania, kutaneni hapo kwenye comment, salimianeni kwanza, tujue lugha yenu ya Kimeru ya Kikenya na lugha yetu.
Right, guys. So Kenyans, so wait, you guys, civilians arrested a police, that's a police officer. Them man, shete. You mean during the
Unajua Tanzania hatuwezi kuwalisha Kenya hata kidogo. Nimeona watu wengi mnasemaga, oh, Kenya bila Tanzania hawaishi. Wewe hivi unajua chakula cha Tanzania chote Waluya tu hakiwatoshi. Waluya tu hakiwatoshi. Bado kuna Wakalenjin, bado kuna Wakamba.
Kama wewe so mtu wa 254 pita hivi baba, sitaki show. Naongea na familia yangu ya Kenya. Wamekaa wameskuti, wakaona kwani bills, miswada, mswada unapitishwa wapi? Bungeni. Bungeni. Na nani? Wabunge. Nani anawachagua wabunge? Sisi. Kwa hiyo sisi tumeacha kutafuta do, tumeenda kupiga kura, tumewachagua wabunge, tumewaweka hapo bungeni. Afu wameenda wanapitisha mswada wa kutuumiza sisi. Oya, tunawafata huko huko. Hawa hapa wanangu.
Yaani ukifika Nairobi alafu ukakuta mtu anatembea haraka, usifikiri kwamba ana haraka sana. Nimejaribu kuulizia, kumbe huyo anayetembea haraka naye kapotea bwana. Kwa hiyo kila anayetembea Nairobi haraka haraka pia kapotea. Nairobi is a big space there.
I know what I mean. All right. Them man, shete. All right, this video you can see those are Kenyans abroad and even Nigerians. Even Nigerians are abroad.
So yote tano tisa ni ya kwamba I am not going to apologize. Let them know wale wachache ambao walitusi Mama Samia Suluhu, ambao walienda kufuruga Mama Samia Suluhu. Ninawakumbusha kwamba Watanzania hawana time na nyinyi. Watanzania hata wafuatiangi vitu zenu, hawana time na nyinyi, hakuna kitu wanaofuatilia. Stop wasting your energy, mkitweet, mkifanya nini zote, Watanzania wanapenda Mama Samia Suluhu. I'm not going to apologize. Na ndo maana unaona bendera ya Tanzania. Bendera ya Tanzania.
Sasa nimekuwa nikiangalia kauli ya baadhi ya viongozi hapa nchini Kenya na nikagundua kwamba katika vita vya maneno vya mitandaoni vya mataifa haya mawili, Tanzania na Kenya, ukiona mtu ana support Kenya, huyu anajua kuongea Kiingereza. Ukiona tu mtu ana support Kenya, ujue huyo hana shida ya kuongea Kiingereza.
Nimesikia Wakenya wakisifia Kenya, nikasema wacha hivi ni search nione Kenya inakaaje. Nikasearch pale juu vile Kenya iliniletea, sijui Kayole, sijui ndio nini. Na kuambia manyumba ni bovu Kenya, na kuambia watu sijui wanawezaje kuishi kule. Na kuambia nyumba ni bovu na hivi mkipata Wakenya wakisema Tanzania wanasema sema Tanzania.
Have you seen that video of a white woman in Kenya? And basically the title of the video is, Is Kenya Racist? And she, this white woman, says 100% that Kenya is racist. And Kenyans are not racist to white people, but they are, according to her, racist to other black people, whilst treating white people extremely well. Now, I'll tell you this now. My first real
Guys, wa Kenya, aki mtu asikunywe dawa za Masai kutoka Tanzania. Guys, msikunywe dawa za Masai wenye wametoka Tanzania. Unaona hao Wamasai wanatembeanga na vibuyu wakiuza madawa sijui za kupata mimba, sijui za nguvu za kiume, sijui za kufanya nini. Msijaribu kukunywa hizo dawa saa hii mpaka vile tutatatua.
Name of the Tanzanian president.
Naitwa
Unaongea Kiswahili sana, unaongea Kiswahili sana hapa, mambo shega, fresh barida. Tanzania president jinake nani?
A few minutes later.
Lulu Hassan.
Watanzania, Ruto kaomba msamaha, ila aibu naiona mimi Mtanzania. Aibu naiona mimi Mtanzania, kwa sababu kama wewe ni Mtanzania mwenye akili timamu, ule msamaha wa Ruto unaonesha kwamba kiongozi unatakiwa kuwa vipi. Ni hekima ambayo hawezi kupata kila mtu, hawezi kupata kila mtu hiyo hekima aliyoifanya Ruto.
Jamani jamani, Kenya mna nini lakini? Hivi nyinyi mna nini lakini? Kuongea bla bla nyingi ndio mnaweza, lakini kusapoti mwenzenu hamwezi. Oh, sisi ni wa Kenya, nyinyi ni wa TZ. Okay, nyinyi wa Kenya, mna kipi kikubwa tufanye? Kuna msanii yupo Kenya anaitwa Next Music. Ni anafanya poa sana, ni mtu fulani anajua kuvaa mnyamwezi fulani, lakini kumtumia mjui. Msanii anajua kuimba, yuko vizuri. Sasa nataka niwaambie Kenya.
Niliwaomba msamaha bado mkanitukana. I said sorry lakini bado mkanitukana wa Kenya. Sasa mnataka mimi nifanye nini? Eh? I said I'm sorry. Nilisema jana nikaposti video lakini bado hiyo video ambayo nimeomba msamaha mmenitukana tena. What's your problem lakini you guys? Eh? Shida yenu iko wapi? Mbona sisi tunaonesha uzuri kwenu lakini nyie mnataka sisi tuonekane wabaya, like mnataka tu tunagombana kila siku wakati sisi ni watu wa moja, eh? And I know it's
Tanzania na Kenya ndio watu ambao wana furaha sana duniani kuzidi mataifa mengine yote. Mnashangaza sana. Tanzania na Kenya unaweza ukaposti mtu amekufa au kakatwakatwa kichwa katupwa huko mkono kule kakatwakatwa vibaya, lakini ukiingia kwenye comment huwezi kukosa mtu amecheka.
Wakenya wanashikana masikio kwenda kufanya maandamano, Wabongo wanashikana makalio kwenda kucheza amapiano. Wanapenda sana burudani, ili ni tatizo. Hawa vijana ni wapumbavu, ni wajinga wa mwisho, watanuna na kwenye komenti watakuja kutukana, ila huo ndo ukweli. Hawataki kujishughulisha, hawataki kujifunza, wamekaa tu wamelizika na maisha ambayo hayana mbele hayana nyuma. Gademiti nyie na wamind sio kengese nyie vijana wa kibongo, asilimia 99, 1% ndio wanaojielewa na wanaojitambua. Hao wengine wote
We Kenya unapaonaje?
Kawaida tunasema mazingira ya kawaida sana, kawaida sana. Watu ambao wanaweza kuongea Kiswahili cha kawaida kabisa kile. Naona kama tu ni mkoani. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ya karibu na unaenda hapa bati hata kwa ndege tu ni 120,000 kwa ndege. Wewe unaona si kama naenda tu huko Mbeya.
Sawa, poa. Umetembea nchi ngapi kuanzia kuzaliwa kwako?
Mwanangu hazihesabiki. Lakini yani kiharaka haraka hivi zaidi ya 20.
Zaidi ya 20.
Nimeangalia Afrika Mashariki nikakaa chini nikasema ya kwamba nchi ambayo tumebakisha ni ya amani na ni nchi ambayo hatungependa ikuwe na furugu ni Tanzania. Tukiangalia DRC Congo, tukiangalia Rwanda, tukiangalia manchi zote zimepata kuadhirika na including nchi yangu tumepata kuadhirika na machafuko ya kisiasa. Na nikasema Tanzania ni nchi bikira ambayo haina machafuko ya siasa.
Maisha ya Kenya sahii lazima ukae strong, unacheki? Haitaki hapa Kenya haitaki mtu muoga, haitaki mtu mwenye anaweza akashtuliwa hivi na akalia, kwa sababu Kenya kuna watu wengi sana tofauti tofauti, unacheki? So ile kitu yenye iko ni usijifanye mnyonge tena sana. Ukikuwa mnyonge tena shida zako, ukikuwa mnyonge wasee wataona wakuvamia. So huku Kenya, Watanzania mnasikia, huku Kenya lazima kila mtu akae ngumu. Huku Kenya kila mtu ni mgumu kivyake, una get? Yeah, na kila mtu wanga mbaya kivyake. Kuna vile mimi naweza kuwa mkali kivyangu, kuna vile ule mwingine anaweza kuwa mkali kivyake, hivyo hivyo. Alafu ujasiri tuko nayo mwingi, unacheki? Yeah? Sisi si wase, unajua nyinyi wa Tanzania sijui mnakuanga na roho inakaaje. Yaani mtu akiongelesha tu vibaya hivi kidogo inakuwa issue, mnaanza kulia, mnaanza kukasirika, mnaanza kujibu vibaya. Sisi huku tumezoea, sisi tumezoea huku unatusiwa hivi, anamrudishia majibu ya matusi, unaona? Hivyo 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 ndio sisi hukaa huku hivi Kenya. Huku Kenya sisi yani tumezoea kukaa ngumu, yani hivyo ndio sisi tumezoea. Hatukuangi na ile roho ati umeambiwa sasa hivi vibaya alafu pia wewe unaanza kuweka kwa roho hiyo ubaya sijui nini. Hapana, sisi unarudisha mara hiyo hiyo, unajibizwa hivi unajibu hivyo hivyo hivyo, ndio sisi survive, una get? So nyewe mkikuwa pole, nyewe kuweni hivyo wapole, una get? Tumoja, unajua Watanzania hawajuangi sisi wa Kenya, sisi hatuogopangi kitu, alafu sisi tunakuanga na ujasiri mwingi sana sana, ndio maana tunakuanga Kwa mitandao bado mnajua vile si huwanga wakali, unacheki? So Watanzania mnafaa mnatu respect manze, respect manze, ama ni aje? Juu sasa mkianza kubishana na sisi, obvious sisi ndio final tutamaliza, unacheki? So sisi wa Kenya sisi msikuwe mkicheza cheza na sisi nyinyi wa Tanzania, tuko top na mnafaa kuelewa hivyo, sawa? Alafu sisi unajua leader wetu si mama, ni mzai fulani hivi mwenye anatusumbua, unacheki?